Viwanja vyenu. Mimi nilikuwa mbunge Arusha pale miaka 10. Nilikuwa na tatizo hili, ndugu mbunge. Nilikuwa mbunge wa mjini. Wale watu wa manispaa wakataka kupanua mji wa Arusha, wakaenda kutafuta viwanja pembeni mwa mji, kama hii ya kwenu inaitwa Green Belt. Leo nimezunguka nimeona Green Belt yenu, akakuta watu maskini wengi wamekaa kwenye Green Belt, wakawaambia itabidi muondoke. Nini? Mji unapanuka, kwa hiyo ondokeni. Sisi je, tutawatafutia mahali kilomita 100 huko chini ya korongo. Hawa wanaokuja nani? Anasema wana pesa. Nikaenda kuwasalimia, wakaniambia mbunge, tunanyang'anywa hapa. Nikaambiwa hawezi kunyang'anywa, wala msipate tabu, nani atawanyang'anya? Sema wakuja maafisa ardhi, wana madarubini wanapima, hata hawaulizi nani anakaa hapa, hawaulizi kuna mbuzi, kuna ng'ombe au binadamu. Nikawachukua maafisa wote na madiwani, twendeni. Haya, mbona mnaondoa watu hapa? Wanasema hawa hata ukiwapa hawezi kujenga nyumba ya maana. Nikawauliza, nyumba hawawezi kujenga, mkiwapa kiwanja kuuza hawawezi? Wakasema hilo hatukufikiria. Nikawaambia tengenezeni viwanja, kishatengeneza viwanja vizuri, viwanja vitano mnawapa mwenye kiwanja, mwenye shamba lake, vingine mnavichukua, lakini kwanza yeye mnampa viwanja, halafu mnamfidia shamba lake, halafu mnaagana kwa salama. Kama hataki ndio hataki, ni mali yake. Na ndugu zanguni, wala msipate taabu. Ukiona mtu anaenda kupima Green Belt, wala sio mambo ya kupanua mji. Ndio aliyekuambia kwamba Green Belt inatakiwa sana nani? Unaenda kuhangaika na Green Belt. Basi nimesoma, leta hiyo taarifa, nimesoma. Mnamjua mtu anaitwa mkaguzi mkuu wa serikali aliyekagua escrow, amekuja amekagua kitabu hiki hapa na hivyo viwanja sijui nini, vitu vyote, soko yote viko humu ndani. Ndio, sikilizani, unataka kutengeneza viwanja kwenye Green Belt, tafuta madiwani, tafuta wenye viti wa vitongoji na mitaa, wakusanye wananchi, waambie tuna mpango wa kutafuta viwanja vipya kwenye maeneo yenu, mnasemaje? Wakisema hapana, nirudini ofisini kwenu, njooni tena siku nyingine. Serikali ni mali ya wananchi, wananchi sio mali ya serikali. Lazima wasikilizwe, mali yao, mashamba yao, maisha yao. Wao wanataka kwenda kuwapiga vikumbo na kuwaparamia, kisa watu wanatoa laini, ndio wanakwenda kutengeneza mikopo huko, mikopo, alafu wanakuja kulipa nani? Wananchi wanaopewa viwanja, riba 20%. Sasa viwanja hivi ilikuwa vipimo 5,000. Mimi sijui kama mji huu unahitaji viwanja 5,000. Kwa nini msianze na viwanja 1,000 halafu baadaye 1,000 nyingine, halafu baadaye 500 nyingine? Nini mnakwenda 5,000? Sababu nini? Koromeo kubwa. Ndio, ndio. Halafu nisikilizeni, wamesema watapima viwanja 5,000. Kuna watu pale watalipa kati ya 50,000 na laki. Kweli si kweli?
Kupata viwanja 800, wakaambiwa watapata watu 600, wakapata 296, wengine hawajapata. Ukiwauliza wanaambiwa hatuna fedha. Kwa fedha zile zilizokusanywa pale walipata shilingi bilioni 5. Ndio tumekusanya tena, tupe basi viwanja vyetu? Hapana, ngojeni. Turudishie basi mashamba yetu? Hapana. Ondokeni basi? Hapana. Nani sasa wa kulinda watu? CCM. Ndio leo nimezungumza na mkuu wa mkoa. Ndugu mkuu wa mkoa anakupongeza, ameniambia wala msihangaike kutafuta watu wa Dar es Salaam, tutamalizana, tutakula sahani moja hapa hapa. Na ndugu mkuu wa mkoa, wewe ni kijana, na mimi nakuhakikishia tutakulinda. Pambana na watu, linda haki za watu, angalia viwanja vya wananchi, achana na mbuzi.